Yes, mwanamichezo mwenzetu, mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea, na hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho kimepata kutufikia mezani kwetu wakati huu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Hapa anazungumza na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote. Wasiliana nao iweze kupata mabati bora kwa bei nafuu, bei ya kiwandani. Yes, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, habari za utokako bwana?
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri kote wazima.
Ndio.
Yes, na mimi pia mzima.
Na kwako pia?
Mimi niko pe.
Okay.
Niko okay. Yeah.
Sawa sawa. Ndio, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Tunakwenda kutazama mzee wa data bwana, mchezo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Kaya. Kwanza tuanze kuangalia mchezo wenyewe. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Simba anakutana na Coastal Union.
Kama ilivyo ada katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika, hii mechi nayo ni katika mechi ambazo zinatarajiwa ziweza kuvutia kwa sababu kadhaa.
Ndio. Okay.
Mojawapo ni ukweli kwamba Coastal Union mpaka sasa hawana ushindi. Wamecheza mechi mbili, ya kwanza wamefungwa 2-1 kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, jijini Dodoma wakati walipocheza na wenyeji Dodoma Jiji, lakini ya pili wamepata sare dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar.
Ndio.
Mechi iliisha kwa bao 1-1. Kwa hiyo watatamani kuwa na matokeo chanya sasa kuanzia mechi ya tatu, kwa sababu ikumbukwe Coastal Union wanajua biashara asubuhi, jioni mahesabu. Msimu uliopita walistruggle sana, walihangaika sana kwa sababu ya mechi hizi za mwanzo mwanzo, mwisho wake ikaendelea kuwa hali sio nzuri.
Mahesabu, yes.
Walimaliza wakiwa watano kutoka mkiani. Kumbuka katika ligi kuu yetu Tanzania Bara yenye timu 16, mbili za chini zinashuka daraja moja kwa moja. Kuna mbili zile za juu pale zinacheza playoff.
Ndio.
Sasa Coastal Union katika hizi mbili zilizoshuka daraja moja kwa moja, alafu kuna mbili zilizocheza playoff, yenyewe ilikuwa ya tano chupu chupu, kwa sababu ilimaliza ligi ikiwa na pointi 33. Timu ya chini yake ilimaliza na pointi 32. Kwa hiyo unaona hapo kamstari kalikuwa kama ka pointi kamoja tu ili waingie kwenye playoff.
Okay. Ndio.
Sasa hawatatamani yawatokee tena yaliyowatokea msimu uliopita. Lakini pia wana hasira na Simba. Kama hasira yao wataipeleka uwanjani kwa vitendo, maana yake wana kila sababu ya kutafuta ushindi au matokeo chanya, kwa sababu msimu uliopita kwa Simba mechi ya kwanza walipigwa 3-0, mechi ya pili ambayo ndio ilikuwa ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara walifungwa 3-1.
Ndio.
Kwa waliruhusu mabao 6, wao wakiwa wamefunga bao moja.
Okay.
Wakati huo huo ikifahamika kwamba wao walifunga mabao 25 wakaruhusu mabao 35. Utaona hapo kimehesabu mabao waliofungwa na Simba ni 6 kati ya yale 35, ni mabao mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hapo Coastal Union wana kila sababu wanapokutana na Simba basi walau wapindue meza kutokana na yale yaliyotokea katika msimu uliopita.
Ndio.
Nyingine ni kwamba hivi karibuni wamekuwa na kikosi ambacho kinaonekana kuchangamka zaidi, kuonekana kizuri zaidi.
Okay.
Wana mafundi kama Ibrahim Ajib Migomba, Abrakadabra fundi.
Ndio.
Kwa mfano katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, bao lao lilofunga ni mpira wa kutenga ambao ulikuwa ni mbali mbali kutoka katika lango la Mtibwa Sugar, karibu kwenye mstari wa kati wa uwanja, inakaribia karibia.
Ndio.
Alipiga shuti ambalo hakuna alitarajia litakuwa bao, lakini ilikuwa bao miongoni mwa mabao mazuri sana, kwa sababu mpira ulikwenda juu ukamshinda golikipa Makaka wa Mtibwa Sugar.
Ndio.
Lakini wana washambuliaji wengine kama Ugando yuko vizuri na wengineo, mabeki kina Miraji, golikipa wao yule Mrundi Ndikumana.
Ndio.
Ni matarajio kwamba wataleta ushindani sahihi na kusaka point kutoka kwa wenyeji Simba.
Ndio.
Lakini kwa Simba unaona kabisa Coastal Union nao watakutana na mtihani tena, kwa sababu Simba hivi karibuni wamekuwa na matokeo chanya sana.
Okay.
Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya kwanza wameshinda mabao 4-2, mechi ya pili wameshinda 2-0.
Ndio.
Wana mabao 6, pointi 6, wameruhusu mabao 2.
2-0, yes. Mawili, ndio.
Lakini wametoka kushiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika mechi ya ugenini dhidi ya Power Dynamos, wametoka 2-2. Kuna maneno maneno yakazungumzwa na nini, kulingana na umuhimu wa mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mtoano kuelekea kufuzu hatua ya makundi kimehesabu haina tatizo.
Ndio.
Sare ya ugenini tena ya 2-2, manake wamerahisisha kazi pindi watapokutana katika mechi ya marudiano dhidi ya Power Dynamos.
Ndio.
Wakitoka 1-1 wamepita, wakitoka 0-0 wamepita, wakipata ushindi wote wamepita. Lakini kwa mashabiki wao baadhi wanaona Simba kuna kitu kama hamjatuonyesha katika mechi ile.
Ndio.
Sasa ikitokea sasa wanacheza na timu kama Coastal Union, Bila shaka Simba benchi la ufundi, wachezaji watakaopata nafasi ya kucheza wakapewa nafasi na mwalimu Robertinho watataka kuonyesha kwamba wao ni nani.
Okay.
Kumbuka Simba ni timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Sasa wanapokutana na changamoto kama hizi za kuambiwa kwamba sawa mmepata matokeo, lakini kuna baadhi ya maeneo hatujalizika sana.
Ndio.
Yule anayekuja baada ya kuwapo kwa maneno kama hayo anakuwa shakani. Kwa hiyo Coastal Union wajipange pindi watakapocheza katika mechi hii dhidi ya Simba, kwa sababu wachezaji watakaopata nafasi watataka pengine sio tu kupata ushindi ambao ndio timu yao inachokitaka katika msimu huu, especially kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ubingwa wake umepoteza mara mbili mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga, lakini pia watataka wataabishe vya kutosha ili pia wakidhi wakonge nyoyo za mashabiki wao, kwa sababu mechi inachezwa Dar es Salaam, inachezwa kwao Simba.
Ndio.
Sasa watatamani kuitumia Coastal Union hii kupata kwanza ushindi, lakini pia kufanya mambo ambayo pengine mashabiki wao watahitaji.
Okay.
Sasa katika mazingira kama hayo, ni maelezo niliyotoa kuhusu Coastal Union ambayo haina matokeo mazuri katika mechi mbili za kwanza, imeambulia tu sare moja, lakini Simba mechi mbili wamefanya vizuri, lakini kwa ziada nilichokisema inafanya mechi hii iwe ya kuvutia. Yes.
Bwana mzee wa data, mengi umezungumza hapo. Simba namba 7 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Lakini pia Simba hii umesema ni ya moto kweli kweli, kila mchezaji atakayepata nafasi.
Tena niongeze, ya 7 kwa ubora barani Afrika, imezidiwa na timu 6 tu barani Afrika kwa ubora.
Ndio. Ndio.
Klabu 6 tu. Sikuzitaja ni Ahli, Wydad, Esperance de Tunis ya 3, ya 4 Mamelodi, sawa eh?
Ndio. Ndio. Mamelodi, yes.
Halafu kuna Raja, halafu kuna CR Belouizdad.
Ndio.
Ndio timu zinazozidi ubora Simba barani Afrika. Nyingine zote ikiwemo Coastal Union zimeachwa mbali sana, kwa sababu Coastal Union haimo hata katika orodha ya viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba ya 7 kwa ubora barani Afrika, Coastal Union msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara ya 5 kutoka mkiani katika ligi kuu Tanzania bara yenye timu 16.
Ndio.
Pointi moja tu iliwanusuru kutoka kucheza playoff. Ndio mazingira nimejaribu kufafanua vizuri.
Sawa. Swali langu ni kwamba kwenye nani ya CAF bwana namba 7 kama ulivyosema.
Yeah. Yes.
Lakini msimu ulioisha rekodi zao wakikutana na Simba si nzuri.
Ndio.
Umetoa takwimu za mabao 6 ambao wamefungwa wao.
6, yes. Yeah.
Msimu huu sasa, na hii ndio mechi ya kwanza nakutana na mnyama ambayo makali yake umetoka kuelezea kwa kina kweli kweli hapa.
Yeah.
Coastal Union nini wafanye hasa ili kupunguza makali ya mnyama kisitokee kile kilichotokea msimu kabla ya msimu huu?
Jambo la kwanza muhimu wakati unapocheza na majanti, timu kubwa kubwa kama Simba, kitu cha kwanza kabla hujafanya lolote ni kuhakikisha mnakuwa salama kwenye lango lenu.
Ndio. Okay. Ndio.
Coastal Union katika hizi mechi ninazokuambia wamefungwa 2-1 na Dodoma Jiji, wakatoka 1-1 na Mtibwa Sugar.
Ndio.
Miongoni mwa nilichokishuhudia ni pamoja na makosa katika safu ya ulinzi. Mipira ikipigwa ya juu wanajichanganya changanya.
Okay.
Katika baadhi ya mabao walioruhusu, likiwemo kwa mfano waliofungwa na mchezaji wa zamani Raizen Hafiz kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, ni kujichanganya kwa mabeki.
Ndio.
Mipira ikipigwa ya juu inawasumbua. Lakini hata bao la pili lilofungwa dhidi ya Dodoma Jiji lilikuwa ni pamoja na mpira wenye asili ya juu, wanajichanganya.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia hata bao lilokuja kusawazishwa na Mtibwa Sugar katika dakika 80 plus alifunga Kiote, Kasim Haruna, nalo ni tatizo lingine.
Ndio.
Sasa ule haukuwa mpira wa juu, isipokuwa walikuwa nyuma wachezaji wa kutosha Coastal Union takriban 6. Yes, sita, watano sita, ina maana walikuwa wa kutosha katika eneo lao la kiulinzi.
Okay.
Lakini namna Mtibwa Sugar Kiote na mwenzake walivyopasiana, kisha ukamrudia Kiote Kasim Haruna akapiga shuti likaingia wavuni, ni kana kwamba walikuwa kama kuna kutegeana fulani hivi, kuona kana kwamba fulani ataufuatisha mpira kwenda kuzuia, kwenda kumzuia, kumkaba huyu Kiote.
Ndio.
Ni makosa ambayo hawapaswi kuyafanya wanapocheza na Simba ambayo kuna maneno maneno wanaweza wakataka kuyamaliza kupitia wao. Yasije akawakuta ya mwaka fulani walipigwa goli 8 Coast.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza usalama kwanza.
Kuna chuma 8.
Yes, safety first, usalama kwanza. Kwa hiyo nyuma kule kina Miraji, kina Lawi na golikipa wao Ndikumana, kitu kikubwa kwanza ni ulinzi.
Ndio.
Halafu waanze kuwaza cha pili. Cha pili ni kuhakikisha kama wataweza kuiangalia Simba vizuri inapocheza. Yenyewe inamiliki mpira zaidi, na hasa inapocheza na timu kama Coastal Union ambazo ni mid table teams, au Coastal Union maana ikisema mid table pia kama naipendelea.
Okay. Okay.
Msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara haikuwa hata katikati.
Ndio.
Ilikuwa kutoka, nimetoka kueleza mara nyingi, ya 5 kutoka mkiani.
Kutoka chini huko. Kutoka mkiani, ndio.
Sawa eh? Sasa Simba ikutana na timu kama hizi, obvious iko ni dhahiri Simba wanaweza kumiliki mpira zaidi. Wakimiliki mpira zaidi, mabeki wao wakati wanaweza wakajikuta wanatamani na wao wananogewa na utamu wa kumiliki mpira, kupiga pasi sambusa, pasi biriani, sijui nini.
Okay.
Sasa wakifanya hivi manake kwa mfano Enoch Inonga Baka, Che Malone Fondoh, au Kennedy Juma Wilson au Bakari Hussein Rashid Kazi, wanaweza kuna kipindi wakajikuta wanasogea juu karibu na mstari wakati wa uwanja.
Ndio. Okay.
Coast ikitokea hali kama hiyo, kiufundi wao wakiweza, wao wanapiga mipira ya kushtukiza. Yaani wakiupata tu mpira wapige ndefu, na hususan maeneo kwenye flanks pembeni, kwa maana kwa beki mbili, beki tatu, kwa sababu Simba katika ujenzi wao wa mashambulizi sehemu wanazotegemea kujengea ni pamoja kwa mabeki wao wa pembeni, wanakuwa ni wing backs. Hapa nazungumza kwa wakongwe, kwa wazoefu, sio wakongwe, wazoefu. Shomari Kapombe kwa Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio.
Hao nimewataja, lakini namaanisha nafasi. Anaweza akawa Duchu, anaweza akawa Israel Patrick Mwenda, anaweza akawa yeyote, lakini namaanisha kwa beki mbili, beki tatu.
Okay.
Haya ni maeneo ambayo wakiyatumia vizuri, wakipiga mipira miwili mitatu, anaweza akaambulia chochote kumfikia golikipa wa Simba ambaye anaweza akawa Lakred Ayub, anaweza akawa Ali Salum Juma, kadri wenyewe watakavyoona Mwalimu Robertinho apangeje.
Na beki tatu. Yes.
Haya ni maeneo ambayo Coastal Union wanaweza wakaambulia chochote. Cha tatu cha msingi, lazima waiheshimu Simba.
Okay.
Wasiingie katika mtego wa kusema wao na miguu miwili, sisi tuna miguu miwili.
Sisi tuna miguu miwili.
Wao kwa 11, sisi 11.
Na sisi tuko 11, ndio.
Wote tuko ligi kuu, hawatubabaishi, tutafutane. End to end.
Ndio.
Kama walivyofanya Dodoma Jiji, walifanya hivi, mechi ilikuwa tamu sana. Katika mechi za kuvutia sana za mwanzo wa msimu ilikuwa ni Coastal Union dhidi ya Dodoma Jiji.
Okay.
Coastal Union walitangulia kufunga bao, of course Dodoma Jiji wakasawazisha wakafunga la pili.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni mechi ya kutafutana, hakuna kupaki basi. Njoo na kuja, njoo na kuja.
Nakuja.
Yaani wanatafutana end to end. Mwisho wa siku wakafunga kwa Coast 2-1. Lakini mechi dhidi ya Simba, kwa ushauri wangu mimi, wao wenyewe benchi la ufundi wanajua zaidi. Lakini haya maoni yangu, wanapocheza dhidi ya Simba wasifanye walivyocheza dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio, wanaweza kukutana na kitu kizito.
Yes, mifumo iko mingi siku hizi ya kiutaalamu jinsi ya kucheza na timu iliyokuzidi.
Ndio.
Simba wachezaji mmoja mmoja, nikiwachambua hapa mchezaji mmoja mmoja nitakumalizia muda na bando la watazamaji wako. Wana wachezaji ambao kutaja mmoja mmoja Simba wako juu juu zaidi kulinganisha na mchezaji mmoja mmoja wa Coastal Union.
Ndio. Okay.
Sasa timu ya namna hii alafu huji na mpango mkakati wa kuwa frustrate, kuwaachia mpira, nyinyi mkamiliki nafasi, mkakabia chini, mkashambulia kwa kushtukiza, mkijichanganya mcheze mtafutane, yanaweza kajirudia yale yale au mara mbili.
Ndio.
Yale yale namaanisha ilikuwa 3-0 msimu uliopita mechi ya kwanza, ya pili 3-1.
Ndio.
Lakini wakifunguka inaweza ikawa kama sio yale yale basi hata zaidi, kwa sababu Simba wana utajiri mkubwa hivi sasa, watu wa mbele. Moses Phiri akipata nafasi msimu uliopita alicheza mechi 18 dakika 1523, tushasema mara kadhaa, mabao 10 na assist 3, akipangwa nani?
Ndio.
Jean Baleke msimu uliopita amecheza dakika 583, kafunga mabao 8 katika mechi 9 alizocheza msimu uliopita.
Ndio.
Unaona hapo manake wastani kila baada ya dakika 72.875 kamba Baleke.
Ndio.
Akipangwa nani mwingine? Unaweza kumtaja Ntibazonkiza, ndio top scorer katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Yeye na Mayele walifunga mabao 17 kila mmoja, na katika mabao 17 aliofunga waathirika ni pamoja na Coastal Union katika 3-1 alishiriki kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Yes.
Haya, nani?
Mchama.
Au mabeki tu. Mabeki Shomari Kapombe msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara alichangia mabao 10 kwa Simba kwa sababu alifunga mawili akatoa pasi saidizi za mabao 8, mabao 10.
8 na beki wa pembeni huyo.
Yes. Shabalala alitoa pasi saidizi za mabao 6. Kwa Kapombe na Shabalala peke yao mabao 16.
16, ndio.
Kumbuka Coastal Union ligi nzima amefunga mabao 25. Shabalala na Kapombe amefunga mabao 16.
16.
16 katika mabao yote ya Coastal Union msimu uliopita timu nzima kwa mechi zote 30.
Ndio.
Maana yake mabao ya Shabalala waliochangia na Kapombe waliochangia kwa Simba yale mabao 16 ni takriban asilimia 64 ya mabao yote ya Coastal Union.
Ndio. Ndio.
Sasa unacheza na timu ambayo mabeki wake wa pembeni sio washambuliaji. Mabao waliofunga katika ligi kuu msimu uliomalizika ni sawa sawa na asilimia 64 ya mabao yenu yote ya msimu mzima ya timu nzima.
Ndio.
Ogopa. Si ndio? Kwa hiyo kucheza nayo lazima ucheze kwa nidhamu. Ukicheza kwa nidhamu unaweza ukaambulia, huwezi jua, unaweza ukaambulia hata ushindi. Yes, kwa sababu unapiga mipira kushtukiza, mmeambulia bao, mmerudi mmepaki basi, mmezuia, wao watapiga tu, utatoa utoi, utatoa utoi, si ndio?
Ndio.
Wasibabaike, wasihadaike, wasibabaike, waendelee kukaza. Wakipata nyingine wanapiga tena lingine wanatulia. Au wakapiga moja, afu ikatokea kwa sababu mkikaba sana basi kuna kuchoka kimwili na kiakili, mkajikuta mnafanya makosa ambayo yanasababisha faulo, wanasawazisha na kwa moja moja, si mechi imeisha sare.
Ndio.
Au mkifungwa mfungwe kichapo cha aibu, 1-0, 2-0, 2-1, haifiki kama zile za msimu uliopita ambao kwa ujumla wao walichangia mabao 6 katika kapu la mabao 75 la Simba.
2-1, yes. Okay.
Wakumbuke kuna Jose Luis Miquissone hatari, kuna Clatous Chota Chama msimu uliopita Dakika 1883 kacheza mechi 22, assist 14, pili assist 14, mabao 4, kachangia mabao 32 Chama peke yake.
Yes. Ndio. Fabrice Ngoma, ndio.
Coastal Union amefunga magoli 25.
Bana, ina maana mabao ya Chama aliyoyachangia na aliyofunga inashinda idadi ya mabao ya timu nzima ya Coastal Union.
Yanazidi tena by far, kwa sababu wao wamefunga mabao 25, Chama kachangia mabao 32.
32.
Yes. Kwa hiyo kuna mwingine nani? Fabrice Luamba Ngoma, fundi, anatokea katikati pa. Wana Mzamiru Yassin, hatari. Wachezaji Simba tukiwataja, Onana bado hapo.
Ndio.
Taja Leandre, Wile, Onana, Esomba. Top scorer katika ligi kuu ya Rwanda msimu uliomalizika, mabao 16, assist 10, mabao 26 kati ya mabao 45 ya klabu yake iliyokuwa ya Rayon Sports, ambayo ni mchango wa takriban asilimia around 58. Tunataja tu baadhi ya wachezaji, tuwezi kumaliza nyota wote wa Simba. Sasa wachezaji hawa ndio Coastal wanaenda kukumbana nao. Hatutishani, tusitishane, na wao wanajua wala lengo sio ile, kwa sababu zote ziko ligi kuu, lakini wasiingie kwenye kile nilichokisema, mtego wa kusema wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Hatari. Lakini wanao uwezo wa kupata matokeo kama nilivyosema, mbinu wanazo nyingi, benchi la ufundi wanalo, wala sio mpaka yale niliyosema mimi.
Okay.
Lakini kwenye makaratasi sioni kama wananusurika mbele ya Simba, isipokuwa mpira dakika 90 na mpira itategemea wao, approach yao, mbinu zao za kiufundi, wanacheza vipi dhidi ya Simba.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Yes. Shukran jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio.
Yeah.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake, wachezaji mmoja mmoja bwana wa Simba, takwimu zake umepata kuenjoy. Coastal Union waingie wakiwa na heshima bwana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, timu namba 7 kwa viwango vya ubora barani Afrika upande wa klabu bwana. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye top 10 imeingia nafasi ya 7. Yes, bwana michezo mwenzetu, endelea kuwa nasi, ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Endelea kuwezeka nyumba yako na kampuni hiyo bwana, ili nyumba yako ionekane kwenye muonekano wa kijanja zaidi. Nyuma ya kamera ni Brown James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no bla bla.